ومشيرا إلى رفعة قدره، إلى رفعة قدره على سائر البرية.
صلى الله عليه.
وأنه الحبيب، وأنه الحبيب الذي حسنت طباعه وسجاياه.
اللهم صل وسلم عليه.
ودعت أمه، ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية.
صلى الله عليه.
فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه.
اللهم صل وسلم عليه.
وأدخله الكعبة الغراء وقام، وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية.
صلى الله عليه.
ويشكر الله تعالى، ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه.
اللهم صل وسلم عليه.
وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا، وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا، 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 نظيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية.
صلى الله عليه.
طيبا دهينا، طيبا دهينا مكحولا بكحل العناية عينا.
اللهم صل وسلم عليه.
وقيل ختنه جده، وقيل ختنه جده عبد المطلب بعد 7 ليال سويا.
صلى الله عليه.
وأولم وأطعم، وأولم وأطعم وسماه محمدا.
وأولم وأطعم وسماه محمدا. وأولم وأطعم وسماه محمدا. وأولم وأطعم وسماه محمدا محمدا محمدا.
Muhammad Allah sallallahu
وأكرم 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 مثواه عطر الله، عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
شذي من صلاة وتسليم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
وسلم. الله washa
Masha Allah.
Ushakuwa mshindi, si unachangiwa na mtu na kaka bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, laysa mu'minu alladhi yashba'u wa jaruhu fi jambihi jai'un. Huu ndio ujumbe nitakaondoka nao leo. Si kama nivuruga. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. Ungeijua thamani alotunukiwa jirani, ukimudhi ukhasarani, atakuchukia manani. Ungeijua thamani alotunukiwa jirani, ukimudhi ukhasarani, atakuchukia manani. Si ndugu wala sinani, jiulize kwa yakini, wa kwanza wako ni nani upatwapo mtihani, akuokoae nani kama si yule jirani? Uishi naye vibaya, shipo naye vibaya, uishipo naye vibaya, jua utaozea ndani. Ungeijua thamani alotunukiwa jirani, ukimuzi ukhatharani, atakuchukia manani.
Allah
Ungeijua thamani alotunukiwa jirani, ukimudhi ukhasarani, atakuchukia manani.
Amani jirani Allah.
Jirani si wa moja dini, awe kafiri au baniani, amehusiwa alamini kutenda wema kwa jirani, kamchukua kudhani, naye yupo urithini, Tenda wema kwa jirani, malipo ni kwa Manani. Tenda wema kwa jirani, malipo ni kwa Manani. Ungeijua thamani alotunukiwa jirani, ukimudhi ukhasarani, atakuchukia Manani. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rabbi sallimna, Rabbi ya Rabbi ya Rabbi sallimna, ya Rab, ya Rab, ya Rabbi sallimna, Rabbi ya Rabbi ya Rabbi sallimna, ya Rab, ya Rab, ya Rabbi sallimna.
Mashaallah. Allah Allah.
Mashaallah, mashaallah.
Ustadh, sijamwachia Dr. Sule, naomba kidogo kutokamana na alichokisoma Sheikh Omar Muhia kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia
Iwe kitu hapo.
na ujumbe mzuri wa jirani aliozungumza Sheikh Hassan. Wallahi mambo makubwa sana. Niseme kidogo tu kuhusu Mtume, alafu atatumalizia shekhe letu, mwalimu wetu, baraka yetu, dokta wetu, Dr. Sule. Mwenyezi Mungu ametujalia tuna miezi 12, na hii miezi hii ya reiti ingepewa mdomo kila mwezi ujigambe, basi shahru Ramadhan ungesema mna nini nyinyi? Mimi ni mwezi mtukufu, ndani yake nina matukufu mengi mno. Lakini pia mwezi wa Dhulhijja ungesema ndani yangu kumefardhishwa jambo la hija. Lakini pia mwezi wa Rajab ungesema nina tukio zito la muujiza wa Isra wal Mi'raj, na hizo swala zote zimeshukia kwangu. Lakini Dhulqa'da au Dhulqa'da ingejigamba kwa yake, Shawwali ingejigamba kwa yake, Muharram ungesema yake, lakini yote ingezidiwa na Rabiul Awwal. Mfungo sita ungesema hayo yote kama mi si kuzao Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hiyo Isra mngeipata wapi? Hiyo hija mngeipata wapi? Na mwezi wenyewe ndo mwezi huu hapa. Nukta ndogo tu ninayoisema ni pale mwenyewe alivyouliza kuwauliza masahaba, ataduruna karimun ibnu karimun wa ibnu karim wa ibnu karim fahuwa nabiyun ibnu nabiy wa ibnu nabiyun wa ibnu nabiy. Hivi mnamjua mtukufu, babake mtukufu, babu yake mtukufu na babu yake mwingine? Bila shaka atakuwa ni mtume na babake mtume, babu yake ni mtume na babu yake mkubwa pia ni mtume. Ni nani huyo? Huyu ni Sayyidina Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaqa ibn Ibrahim alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Huyo mtume ndo alikuwa akimkusudia, na akasema huyo Ibrahim ni babu yangu mimi, na babu yangu huyu ana mtoto anaitwa Dhabih, Nabii Allah Ismail anaitwa Dhabih, yani mtu aliotaka kuchinjwa kwa ajili yake Allah. Na miongoni mwa majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu Mtume ana ghera na mambo ya kheri, Hata alipoambiwa kaifa nusalli alaika ya Rasulallah, tukusalieje? Akanyamaza kidogo, kisha akasema semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim. Mtume ana ghera na mambo ya kheri, mkiniombea mkumbusheni kabisa Mungu japo hasahau tena, umtilie baraka kama ulivyotia baraka juu ya Ibrahim. Sasa Mtume asema lile jina la tadhhiya la muhanga la Nabii Allah Ismail na mimi pia nalo, lakini mimi naitwa Ibnu Dhabih, mtoto walotaka kuchinjwa, Ibnu Dhabih. Kipindi hicho Mzee Abdul Muttalib akiwa kijana, babu yake Mtume sallama, basi aliota ndoto na ikampa fazaa, na akawafuata wazee wenzie wa Kiquraishi akiwaambia, laqad atani ati, alinijia mjaji, na mjaji huyu wayamurani an ahfura bi'ru Zamzam, akiniamrisha mimi nikakifukue kile kisima cha Zamzam. Wa Zamzam tajri, na Zamzam ina historia kubwa tele. Ni pale Nabii Allah Ismail alipopiga miguu yake katika ardhi kame, Sayyidina Jibril akapiga bawa yake yakatoka maji ya Zamzam. Sasa hakikauki hiki, lakini siku nyingi sana kimefikiwa na matakataka. Sasa akasema nimeamrishwa nikakifukue. Wakati anakwenda kukifukua kile kisima, wale wazee wa Kikuraishi wakamkamata mkono wakimwambia, hadhihi au hadha bi'run jadduna Ismail yajibu an tusharikana, hichi kisima sote ni cha babu yetu mzee Ismail, lazima tushirikiane, hatuwezi kukuacha ukaipata sharafa hii peke yako. Lakini yeye akaambia, lakini hadha amrun laqad khussistu biha, jambo hili ni specific mno, ni special kwangu. Kwa nini nyinyi hamjaoteshwa? Lazima nikifukue hichi kisima. Wakamtusi babu yake Mtume, wewe ni mpweke, huna hata watoto, na alikuwa na mtoto mmoja tu kipindi hicho. Sisi tuna watoto 6, 7, 10, unaweza kusema chochote mbele yetu? Huwezi ukafanya hivi, lazima tumtafute muamuzi. Naye akasema mtafuteni muamuzi mnayemtaka. Wakaamua kwenda nje ya mji kwa kuhani fulani akawape fatwa. Safari ilikuwa mbali sana, wa mafazan, na msafara ulikuwa mwingi, wakitumia ngamia. Chakula chao walichokibeba kwa sababu ni siku ya ayaman, safari ya masiku, kiliisha mpaka maji yakaisha, na wakawa hawakuti mji. Kila wanavyoenda hawaoni mji, ikabidi tamaa ya kubakia hai ikaisha. Wakaona sisi tunakufa, wakatoa fatwa kwamba tulikotoka mbali na tunakoenda hatuelekei, hatuoni tunaenda wapi. Hizi nguvu tulizokuwa nazo, kila mmoja achimbe shimo lake, iwe ndo kaburi yake, afe hapo, angalau asiliwe na mnyama. Ikaja fikra hiyo, wanaanza kufukua mashimo yale, wanasema hizi nguvu za kuchimbua mashimo, bora tungetembea, pengine tukaona mji. Wanaanza kunyanyua hatua kuondoka, ikatokea miujiza pale kwenye ngamia wa mnyama wa Mtume sallallahu katika kwato zake akatoka maji baridi kabisa, maji baridi kweli kweli. Basi babu yake Mtume akayakinga maji yale, akayatumia kwa kuyanywa kuondosha kiu, akayaoga, na tabia zake njema asiwanyime wale wenzie kwamba mlinitukana, akawapa. Kisha walivyotosheka wakapata amani, wakasema yalla twende. Wenyewe wakasema tusiende tena, laqad hakama Allahu bainana wa baina Abdul Muttalib, kesi yetu tayari Mungu kishaiamua kwa muujiza huu, mwacheni akachimbe yeye kisima. Sasa akaenda kupata ile sharafa ya kukifukua kisima cha Zamzam babu yake Mtume sallam. Lakini wakati wamekwenda kule, zile kauli zilimuudhi, akatia nadhiri akasema, la in razaqani Allahu asharatan min arrijal la adhbahanna wahidatan qurbanan ila Allah. Kwa matusi haya Mwenyezi Mungu siku nami akinipa watoto 10, mmoja na mchinja kwa ajili yake Allah, na nikipata sharafa ya ushindi kufukua kisima kama ndoto yangu, nachinja mtoto mmoja.
Baadaye akawa amepata watoto 10, lakini pia akawa amechimba kile kisima yeye. Akakusanya familia ya watoto wake akiwemo baba yake Mtume Muhammad, akiwaambia ya ma'shara banin, wanangu, niliweka nadhiri kumwahidi Allah akinipa watoto 10 na mchinja mmoja. Mnasemaje? Nani yuko tayari? Jibu lao wakasema, ya abatana, ewe mzee wetu, hembu fanya kama vile ambavyo umeweka nadhiri. Satajiduna insha Allahu minas sabirin, sote tutasubiri. Historia inajirudia kama vile vile Nabii Allah Ibrahim alivyomwambia mwanaye, mimi nimeona usingizini na kuchinja, unaonaje jambo hili? Naye akasema, ya abati fa'al bima tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin. Sasa nani achinjwe? Lazima zipigwe kura. Kukachukuliwa chombo, yakaingizwa majina ndani yake na jina la babake Mtume Mzee Abdallah, na yeye ndo alikuwa mtoto mdogo kwa mama mwingine. Kura kuzungushwa, kidaha kumwagwa, majina yote yamedondoka chini, la kwake limejifunua juu. Rudieni mara ya pili, likatokea jina lake yeye, mara ya tatu jina lake yeye. Wakasema itabidi akachinjwe, naye akawa yuko tayari. Basi akafungwa mikono yake, akafungwa miguu yake, akavalishwa kitambaa usoni, akafikishwa pale Maka aanze kuchinjwa Abdullah. Wa kaifa yudhbahu Abdullah, vipi atachinjwa huyu Abdallah? Wa fi sulbi Abdullahi Muhammad Qurashia, na katika mgongo wa Abdallah kuna Muhammad bado hajatoka. Sasa hapo akiwa anataka kuchinjwa bwana Mtume, babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
So huu ni mwezi wa kuzaliwa Mtume, hapo tunaweka koma, alafu tutaendelea kipindi kijacho, tumwachie Dr. Sule, lakini msisahau sisi ni watu wa Ruqya, karibuni sana. Karibu Dr.
Yaani maneno yenyewe ndio yameishia hapo.
Yameishia hapo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah, alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Wapenzi watazamaji wetu, kama ada na desturi ilivyo katika busati hili la Ijumaa, tukiwa hapa katika ukumbi maalum wa Sheikh Othman Michael kwa lengo na madhumuni ya kufikisha ujumbe kwako wewe mtazamaji wetu na msikilizaji, ili upate kupata kustafidi kwenye mambo mengi katika yale anayotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii meza kubwa kukufikishia. Nitumie fursa hii kwanza kukushukuru zaidi wewe mtazamaji wetu, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana. Umeweza kuacha yako mengi na kuitumia fursa hii ili kuweza kupata elimu ambayo pengine ungelazimika kuigharamia kwa kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine na gharama za muda na kadhalika, lakini kwa mapenzi ya Sheikh Othman Michael chini ya busati hili la Ijumaa, ukiwa hapo hapo nyumbani kwako unapata elimu na faida nyingi katika maisha yako physically and spiritually, kimwili na kiroho. Ni jambo la kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu si jambo dogo, na mashehe wengi hawaitumii fursa kama hii, japo ana elimu za kutosha za kufikishia jamii, Lakini wakati mwingine wanabanwa na uchumi na wakati mwingine wanabanwa na ubakhili, kwamba atumie pesa nyingi kwa ajili ya watu wasiokuwa na faida nao, anaona hakuna haja ya kufanya hivyo. Basi wajibu wetu mimi na wewe mtazamaji ni kumwombea dua Sheikh Othman Michael. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri katika dunia, amwepushe na kila la shari, amfungulie milango ya riziki, amtilie baraka katika kipato chake na ampe umri mrefu lakini wenye manufaa na faida kubwa kwake na kwa jamii. Baada ya maelezo hayo na swala na salamu kumwendea kwa wingi kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wallahi mimi nilimwambia shekhe leo azungumze tiba, japo mwenyewe kaikimbia hiyo mada, lakini mimi nilitaka azungumze tiba na nazo sababu za kumtaka yeye kwanza azungumze tiba. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiumba dunia akawaleta mitume na manabii. Ujumla wa mitume wote waliokuja duniani takriban 124,000, na katika hao 25 wametajwa ndani ya Qur'ani kwa majina. Lakini katika hawa mitume na manabii zaidi ya 124,000 na maelfu ambao wamepita katika manabii ambao si mitume, Allah Subhanahu wa Ta'ala wako manabii na mitume aliwaleta kwa zama na wakati na kwa mahitaji ya wakati husika. Kwa mfano, Nabii Allahi Musa aliyekuja zaidi ya miaka 1400 kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammadi, amini kabla ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, na ni miaka 2800 kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Utaona Nabii Allahi Musa alipewa miujiza inayofanana na mahitaji ya wakati wa watu wake. Katika ile miujiza 10 aliyopewa Musa, ukiitazama kwa kina utaziona tabia za Wamisri namna walivyokuwa wakiishi mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu hakuipenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nabii Musa akaja na aina ya miujiza inayohitaji wakati ule. Ukiangalia katika historia, wakati ule jamii ilikuwa imekumbwa na wanajimu. Wanajimu walikuwa na nguvu sana. Wanajimu ni waganga wa kutumia elimu ya faraki, watu ambao walikuwa wanaweza kupiga shikeli vizuri. Na hapa naomba unisikilize vizuri msikilizaji na mtazamaji wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallama ameiharamisha lamri. Lakini sio ina maana kwamba lamri kuna wakati haisemi ukweli. Uko wakati lamri inasema ukweli ujue. Lakini Mwenyezi Mungu amekataa ile fitina yake iliyo ndani ya lamri. Madhara ya lamri ni makubwa kuliko faida yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alichozuia jambo hili ni yale madhara kuwa mengi kuliko faida yake. Na ndo definition ya haram na halali katika Uislamu. Definition ya halali na haram katika Uislamu, halali maana yake ni faida nyingi kuliko madhara, na haram madhara mengi kuliko faida. Manake sio kwamba haramu inakuwa haina faida kabisa, si kweli. Hata nguruwe ni haramu, lakini huwezi kusema hana faida kabisa, ila madhara yaliyomo ndani ya nguruwe ni mengi kuliko faida yake, ndio maana akawa haramu. Lakini sio hivyo tu. Jingine ni kwamba unaweza ukazungumzia pombe. Pombe ni haramu, lakini haina maana kwamba pombe haina faida kabisa. Madhara yake ni mengi kuliko faida zake, ndio maana ikawa haramu. Kwa sababu muuza pombe anaweza kununua basi na akaliweka mtaani, watu wakapanda, ikawa public service, matumizi ya jamii. Lakini anaweza kujenga darasa la shule, watu wakasoma, watu wakapata elimu. Lakini Mwenyezi Mungu anachotazama ni zile haramu zinazopatikana, yani yale madhara yanayopatikana kwa walevi. Yani walevi watafika mahala watalewa, watasahau swala, watalewa watasahau watoto wao, watalewa watafanya vitu vya ajabu, watavunja utu wao. Maana mlevi si jambo la ajabu akiwa kalewa Hata mbele ya watoto wake kumtoa tu mkuu wa wilaya akamkunguta pale na biashara ikaisha. Yaani haoni haya wala haoni aibu kuona anaweza kukojoa mbele ya watu wanaowaheshimu. Lakini anaweza kujikuta kalala akajikojolea, asubuhi kaamka ghafla kakutana na watoto wake, wanaona baba amelowesha godoro anatoa nje kakojoa, lakini sababu ya msingi ni ulevi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameona madhara yaliyomo ndani ya pombe ni mengi kuliko faida inayonufaisha muuza pombe, hivyo akaipiga stop, akaipiga marufuku kwa sababu ina madhara mengi kuliko faida. Kwa hiyo hata lamri sio kila lamri linasema uongo, ziko lamri zinasema ukweli, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yeyote katika umma wangu akaenda kwa mnajimu, mpiga lamri au mpiga faraki, akamweleza mambo yake, alafu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe kamweleza kweli au kasema uongo, yote aseme kweli, aseme ni uongo. Maana yake nini? Hata Mtume anaamini na anajua kuna wakati lamri inaweza kusema vile vile ulivyo, lakini madhara ya kuamini mpiga lamri ni makubwa kuliko faida za kumwamini mpiga lamri. Sasa nataka tu niseme wakati wa Nabii Allahi Ibrahim, amini wakati wa Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam, waganga wapiga lamri wanajimu wakamwendea na bwana Farauni, Firauni lanatullahi alayhi. Bwana, kuna taarifa, si tunaona hapa katika hesabu zetu tunapiga, tunaona katika zama hizi tazaliwa mtoto wa kiume, na huyu akizaliwa atakuja kupindua utawala wako. Si tuna hofu sana, wewe mtu mkubwa, mtu mwenye heshima zako, utoke madarakani kwa kitoto kitakachozaliwa kipindiki. Tumeona tukupe tahadhari mapema uone unafanyaje. Mzee akainama, na wale jamaa kila wakisema mambo yao mengi yanakuwa kweli. Mzee akasema, sasa nyinyi mnanishauri. Sema tunakushauri mtoto wa kiume inawezekana atazaliwa katika wana wa Israeli, huyo haonekani katika wa Misri, yani huyo atazaliwa katika Bani Israeli. Kwa hiyo ushauri wetu sisi, chinja tu watoto wa kiume ili kuepusha hilo balaa la kuondolewa madarakani. Unaweza ukajifunza kwenye kisa hiki kwa ufupi namna gani wapiga ramli walisema kweli na tukio lilitolewa kweli na Firauni alipinduliwa kweli na huyo aliyetabiriwa na wanajimu. Manake ramli haikusema uongo, bali Mwenyezi Mungu ameikataza kwa madhara yake. Mwisho wa siku yule bwana mkubwa akatoa amri watu wachinjwe. Watoto chini ya miaka 2 wachinjwe, miaka 3 wachinjwe. Hiyo hali ilikwenda, lakini pamoja na nguvu zote alizozifanya Farauni, baada ya miaka 40 Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam akitoka Madian, sasa hivi ni Lebanon, mahala alipokuwa anaishi Nabii Allah Shuaib, anarudi nyumbani baada ya ushindi mkubwa na kuozesha mke na kuwa na mifugo mingi. Anarudi nyumbani Nabii Allah Musa na majeshi makubwa na watu wa kutosha. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam anafika mbele ya Firauni, anaonekana kwamba huyu ndiye aliyekwenda kuleta madhara ya kadha ya kadha ya kadha, na kwamba huyu ndiye atakwenda kumpindua Firauni. Na mwisho wa siku kweli akampindua Firauni, akawa ndo sababu ya Firauni kufa, ikawa ndiyo sababu ya Firauni kuwekwa akiba ya kumbukumbu katika maisha yake kizazi na kizazi, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa anapatikana Misri, mwili wake uko Misri umewekwa kama sehemu ya kumbukumbu. Lakini kisa nilichotaka nikiguse sana ni wakati Musa anafanya debate na wachawi wa Firauni. Wachawi walitupa kamba, kamba zao zikageuka nyoka. Firauni, Musa akamwambia, Mungu akamwambia Musa, tupa fimbo, fimbo ikageuka nyoka, ikameza nyoka wadogo wote wale wa kiuchawi wakamezwa na nyoka wa muujiza. Hapa ninamaanisha nini? Namaanisha Nabii Allahi Musa alayhi salam alipewa muujiza kulingana na maisha ya watu wa wakati ule. Yaani pale angepewa sayansi na teknolojia kutengeneza kompyuta, vile vinyoka vya kichawi vingewatisha na watu wasingepata haki kuiona. Lakini kwa sababu muda ulikuwa unahitaji aina ile ya muujiza, Musa tena hakwenda pale kama daktari akamponya kipofu. Musa pale hakwenda kama mtaalamu wa teknolojia akatengeneza mnara mrefu. Musa hakwenda pale kama mwanaastronomi akapaa angani akawanyakua watu wote wakaenda angani wakakosa kuuawa. Mungu amemletea nyoka kwa mfano wa namna anavyoletewa ile mitihani na washirikina. Lakini ilivyokuja kwa Nabii Allahi Daudi alayhi salatu wasalam, watu mna kumbukumbu nyingi. Nabii Daudi wakati wake kulikuwa na vita, watu wanapigana sana vita Bani Israel Walikuwa katika timbwili la vita, wameingia kwenye matatizo makubwa, wametoka vitani baada ya kusafiri kutoka Misri kwenda Yerusalemu, ilikwenda ile hali, na kuna wakati alilazimika kupigana na mataifa makubwa ili apate ushindi na kuweza kuifanya Jerusalem iwe nchi ya amani na salama na aweze kuumiliki Masjid al-Aqsa kwa utaratibu aliouagiza Mwenyezi Mungu. Nini alichofanya? Mwenyezi Mungu alimletea muujiza unaolingana na mahitaji ya wakati. Nabii Allah Daudi ndio mtu wa kwanza kufinyanga chuma na akawa na uwezo wa kutengeneza kofia za chuma, ngao za chuma na mavazi ya chuma ili kuzuia kuzuia mapanga, mishale, mikuki na aina nyingine za mapambano ambazo zilitoka kwa maadui zao. Sasa hakuletewa tena uchawi wa nyoka pale, kwamba aletewa muujiza wa nyoka ili mradi ashindane na vita, kwamba nyoka wajae uwanjani ili watu wagongwe nyoka. Pale ni vita kwa vita, lazima yeye apewe muujiza unaofanana na mahitaji. Vivyo hivyo kwa Musa, vivyo hivyo kwa Isa alayhi salatu wasalam. Wakati Isa alayhi salatu wasalam amekuja duniani, watu walikuwa waganga, wamebobea katika taaluma za tiba, na watu wengi walisumbuliwa na mashetani kwa sababu zama mbili katika manabii Isa alayhi salam na Muhammad sallam, mashaitani wa kijini ndiyo sehemu kubwa ya watu waliokuwa, viumbe waliokuwa wakisumbua dunia. Nini kilichotokea? Isa alayhi salatu wasalam alifikia mahala, yeye ndiye nabii wa mwanzo kabisa katika mitume kuongea na mashaitani wa kijini uso kwa macho na kuwaamrisha anachotaka wafanye. Ukiangalia katika vitabu vya Biblia kwa wale wanaosoma, utasoma Marko 3:11, utaona Bwana Yesu alikuwa anapita kando ya bahari akamkuta mtu mmoja amepagawa na pepo anapiga kelele. Alipomuona tu Bwana Yesu akasema, na nini Bwana we Yesu Mnazareti, utuache sisi usije ukatuua. Yesu akasogea karibu akawakemea. Pale pembeni kulikuwa na genge, kulikuwa na kundi kubwa la nguruwe wanalisha, akawaamrisha wakaingia katika wale nguruwe, wakapotea wote baharini, wakafa nguruwe wapatao 2000. Hii unajifunza nini? Kwamba Bwana Yesu moja ya taaluma yake ilikuwa ni kutoa majini. Yaani kutoa majini ni taaluma ya unabii na sio kila mtu anaweza.
Allah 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 Allah.
Lazima ujue hili, usikurupuke tu. Ukiwa huna pawa ya kutoa majini utakufa wewe.
Naam.
Tuliwahi kukutana na Shekhe Othman, mimi nataka nikupe kisa.
Inshallah.
Mwaka 1998 kabla sijaenda hija, niliwahi kwenda kufanya muhadhara mmoja Ileje Mbeya.
Naam.
Kule Mbeya nilialikwa na watu mmoja fulani wanaitwa Usangu, kampuni ya malori ya Usangu hawa. Walinialika mimi na walitumia pesa zao nyingi sana, walinipeleka huko kwenda kufanya kazi ya dini. Tulipokwenda kule Mbeya, tulikwenda wilaya inaitwa Ileje. Wilaya nzima ilikuwa na Waislamu watatu. Wilaya nzima ilikuwa na Waislamu watatu na wote ni wafanyakazi wa serikali waliopelekwa kwa ajili ya serikali. Watatu amini wafanyakazi wa serikali, mmoja ni mama mmoja aliolewa na Msomali, alikuwa na hoteli pale Ileje mjini. Tulipomaliza ile kazi ya dawa kule, nikarudi Dar es Salaam, nikapata trip ya kwenda Geita. Wakati ule Sheikh Adi huyu ambaye sasa ndio shehe wa mkoa wa Geita, yeye alikuwa shehe wa wilaya. Wakati ule Geita alikuwa ni wilaya katika mkoa wa Mwanza. 1998, 1998 nafikiri wakati huo ndo nakwenda na mwezi wa 10 wa 11 ndo nikaenda hija. Nilipata bahati mwamba alinipeleka hija Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Allah.
Usiniulize sasa ilikuwaje, hii siri yangu mimi na yeye. Msituone hivi tunaya kwetu madogo madogo tunayafanyaga viongozi wanayaona.
Mashaallah.
Kwa hiyo nilipokwenda Geita tukamkuta bwana mmoja alikuwa anasoma ruqya. Yeye ni mtu wa kisuna. Mtaniwia radhi maneno haya anayasema. Kwanza anaamini kwamba kila jini anatolewa kwa ruqya tu, yeye ndo anaamini hivyo. Mi binafsi hilo siamini. Na mtaniwia radhi mnifundishe kwa ninachoamini sio sahihi. Mi siamini kila jini anatolewa na ruqya. Jini mingine mikafiri. Yaani ukilisomea Qur'ani alisikii kabisa. Kama mlevi aliyekolea kwenye ulevi, hata ukimwambia zinaa haramu na yeye kesha kwa na nikotini ya zinaa, aya ziko kichwani na gesti anaenda. Yako mashetani ukimsomea Qur'ani hata kusikii, yeye ndo kwanza anabadili. Kuna jini anaitwa jini maiti, ukisoma Qur'ani anamlaza usingizi siku nzima. Soma mpaka unakoma. Kama huna mbinu za kina Sheikh Othman Michael kumwamsha pale alipo ili afike mahala sasa asikilize hicho kisomo, We utasoma. Ndio kuna watu wesha kwenda kwenye ruqya miaka 10, weshakula dawa zote wanazijua. Yani mgonjwa ukimpatia mlungulungu ajua huu mlungulungu, ukimpatia vumbi la Kongo anajua hili vumbi la Kongo. Yani ukimwambia hii dawa ya nini ya kifua, mbia hili vumbi la Kongo. Yani anazijua kwa sababu anaziona, yani kazizoea kuzitumia. Sasa wallahi ladhim, shekhe mmoja tumemkuta pale. Mimi nimekwenda, nilikuwa na mdogo wangu Alikadogo, Shafisho Malipango, nilikuwa na Muhidini Chuma, Salum Chuma. Hao ni katika vijana wangu, ni katika watoto wangu niliowalea kidawa. Tukaenda pale, mimi nilichelewa kufika, wao walitangulia alhamdulillah. Mimi nilifuata baadaye na Alikadogo kwa sababu tulikuwa tuko Mbeya. Shafisho Malipango pamoja na Muhidini Chuma wao walitangulia. Tulipofika katika hili jambo, katika mambo ya ajabu makubwa nilikutana nayo. Tulimkuta shekhe pale anafanya ruqya. Lakini yule shekhe kuna siku alidindiwa na jini, yani jini alikomaa. Kuna dada mmoja mweupe, mweusi sana, alikuwa mke wa imamu, mke wa mmoja wa vijana wanauza uza dawa pale. Mweusi, kapanda hewani. Yule bwana alipelekewa kwa mtu wa ruqya akampiga kisomo. Yaani hiki kisa ni cha kweli nakupa. Baba yule kapiga ruqya, kapiga ruqya, kapiga ruqya, kapiga ruqya, jini kapanda. Akawa anasoma Yasini. Yule jini akawa anaisoma Yasini nyuma mbele.
Asante.
Yaani kaanza sura ya 82 kule mwisho anakuja ya kwanza.
Allahu Akbar.
Mwanamume anateremka ya kwanza anakwenda 82, wakakutana katikati. Mwanamke akainuka kwa sababu alikuwa kamkalia pembeni, kamshika kichwa anamsomea kwenye sikio. Basi alimpiga kabali, alitolewa na watu 8. Kabali moja ya maana, yani anatoka pale pumzi za mwisho mwisho.
Allahu Akbar.
Alafu jini anambia mimi nitakuua wewe, una kisomo cha kunisomea mimi. Baya zaidi jini akaanza kutaja uchafu mmoja baada ya mwingine wa shekhe.
Ya Allah subhanallah.
Yani kama anaishi naye. Watu salu ala nabii, salu ala nabii, salu ala nabii. Hicho ni kisa cha kweli kimetokea 98 Geita. Mazingira yalikuwa magumu. Sasa baada ya hayo yote, mwisho wa siku ile bibi hakutibiwa tena. Kwa hiyo watu wakawa wanamuogopa, atakipelekwa kwa mtu kutibiwa, sasa alitaka kumuua shehe huyo, usifanye mchezo. Si tumefika pale siku ya kwanza kabisa tumefika. Ilikuwa kama saa 9, nimechelewa 9 kasoro, nikazungumza msikitini siku ya Ijumaa, Jumamosi tukapata fursa ya kuzungumza na kina mama. Nilipopewa darasa ya kina mama, mimi nikadarasisha majini. Yaani ile darasa yangu waliokaa pale mbele ni watu, lakini mimi nazungumza na majini waliopo vichwani mwa watu. Piga darasa kama saa nzima. Kesho yake tukafanya mihadhara yetu, tukasilimisha sana. Baadaye nikasema tutafute sehemu tufanye dua, tukatafuta sehemu tukafanya dua. Wakati ule si tunajifunza sana kuzungumza na mashaitani wa kijini. Mmoja watu ambao walipata fursa kubwa ya kusoma soma kwa au kupatapata elimu ya kusikia kutoka kwa mashehe, Sheikh Abdul Qadir kakake Kishki. Mimi niliwahi kujifunza vitu kutoka kwao pale kwa kina Kishki. Wakati ule Kishki bado yuko mdogo, mashallah, msomaji wa Qur'ani, unajua ile kifaa kile kwa Qur'ani, Soma sana Qur'ani. Na sababu ya mimi kufika kwa Sheikh Abdul Qadir, mke wangu alikuwa na mashetani. Maana mashetani mpaka wakiwa mashehe wanao ujue. Mpaka atolewe. Basi kaenda kwa ile kwenda rudi kwenda rudi, kuna vitu nikajifunza. Lakini pia nikapata zile principle za kuweza yani principle za kupambana na shetani wa kijini pindi anapokuwa mtata. Alafu kuna dawa aliniagiza, alinifundishaga. Na mimi nataka nikupe wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza hapa, dawa ambayo umekutana na shetani mbishi. Yaani yeye sasa hataki kutoka. Yaani kakomaa na wewe kwa namna yoyote na ana nguvu. Wewe unachotakiwa ni yani mpandishe, mkamate, kama mnashindwa kumkamata afungwe, alafu mkataze kutoka. Na ziko njia za kumfanya shetani asitoke kichwani. Hata kama shetani tabia kutoka anaingia, anatoka anaingia. Ziko baadhi ya aya unasoma, alafu unachukua kamba unamfunga kidole gumba chake cha mguu. Chukua uzi mfunge kidole gumba, na ziko baadhi ya aya soma, alafu mzuie, mwambie usitoke mpaka kamba hii itakapofunguliwa. Hatoki huyo shetani. Alafu wewe peleka adhabu. Ila angalia adhabu zisiwe nyingi, jini akafia mwilini utaua na mtu.
Allahu Akbar.
Hao mashekhe wanajua vitu hivyo. Hao mashekhe wanajua vitu hivyo, ndio maana wanakuwa na uwepesi katika kupambana na mashetani.
Sasa wewe usije ukasikia tu kuna dawa ya kutoa majini, naona taa uwe mganga hapo kwako unaanza kutibia, utakufa mapema. Mashetani wana visasi. Lazima uanze na hizbu. Lazima utengeneze wikaya ya kwako mwenyewe kwanza, ujikinge, usikurupuke tu. Basi moja ya dawa ambayo ina uwezo mkubwa sana sana ni salfa. Nafikiri salfa watu wengi wanaijua. Salfa inaitwa nini? Kiswahili mnahitaji kibiriti upele. Chukua kiberiti upele. Kiberiti upele si kinafahamika kile? Chukua kibiriti upele. Kama yule shetani ni jini anayetokana na uchawi, weka mpoza au mbaazi, changanya unga wa mbaazi na kibiriti upele, vichanganye pamoja. Alafu wakati amepandisha mfunike, choma ile, chomee kwenye moto. We mwenyewe kifua kiwe na kina uwezo. Kama kifua kibovu unaweza ukafa, ukasikia tu pumzi zinagoma zenyewe. Na usimchomee nyingi, kidogo sana nyunyiza. Yaani atataja mama yake huyo shetani nani, babu yake huyo shetani nani, babu yake babu yake nani, na katoka wapi, na atasema. Yaani kama huko kote alikuwa anadanganya, siku atasema ngojeni nikwambieni ukweli. Atafunguka kila kitu, utajua tabia yake na asili yake. Sasa wakati nafanya tiba, siku hiyo wakati nafanya dua, bahati nzuri yule mama akaletwa. Watu wakanifuata. Bahati nzuri tulikuwa tumechukua lodge nyumba nzima, lakini tunaitumia sisi, tunalala na kufanyia tiba. Watu wakaniambia huyo kawahi kumkaba shehe mpaka kataka kufa. Utaweza dokta? Kasema Mungu ndo mfanyaji. Mimi nikachukua vitu vyangu, bahati nzuri fukhuli yangu ilikuwa pembeni, nikawaambia vijana wangu, alikadogoa akapiga kiraa cha maana, jini akapanda. Kaunguruma, anaitwa jini mkubwa kabisa, simba, anatetemesha watu, anapiga makelele. Katuna mtoto wa kike, watu wawili wamemkamata, imegoma. Watu watatu wamemkamata, imegoma. Yaani anawafanya hivi kama anawasogeza tu. Wakati niko pale, kuna watu wengine kama watatu wakapandisha majini, na wenyewe wakataka kwenda kumvamia wamkamate. Yaani wale wenye majini pia walirushwa kama karatasi. Kidume yuko katuna, afu mtoto wa kike yuko kwenye nikabu, huwezi kuamini. Nikasema hii leo kali. Sasa hapa tunaanzaje hapa? Nikamwambia hapa cha kufanya, mkamateni mfungeni. Akakamatwa, akafungwa mikono nyuma na mbele. Nikampiga kamba kwenye kidole, nikamwapiza kutokutoka. Sasa tutashuka tukafunika, nikapeleka. Yaani ile dozi nikaifanya mara mbili. Yaani tangu siku hiyo hakurudi mpaka maisha yake yote mimi navyojua. Ndo kesi iliishia hapo, hakurudia ule mwili. Maana baada ya kutoa tukampatia dawa akazitumia. Sasa nini nataka nikuambie kwamba mashaitani wa kijini wapo na wanawasumbua watu sana. Kuna watu wanasumbuliwa na mashaitani wa kijini katika ndoa. Yaani wako watu leo kwenye ndoa mna shida mpaka hamjui pa. Yaani unatamani bora ungeachwa, unatamani bora usingeoa, unatamani bora usingeolewa, namna mashaitani walivyoichezea ndoa yako. Kuna watu leo wameteswa na ndoa, wameteswa na mashaitani wa kijini katika mlango wa riziki. Yaani kila kazi anayojaribu, mara kafukuzwa, mara kaacha mwenyewe, mara kaiba mtu mwingine kafungwa yeye. Yaani kuna watu wako jela lakini yeye hajawahi kuchukua shilingi 10 kwenye hiyo ofisi. Lakini shetani wa kijini amemtengenezea sifa yeye aonekane mbaya kwa mtu yoyote. Kuna watu leo wameharibikiwa kwenye biashara. Yaani hakunaga biashara anayojaribu inafanikiwa. Yaani yeye ni mtaalamu wa biashara zote na zote hazijafanikiwa. Akiona watu wanauza mitumba anafanikiwa, anajaribu, akitia pesa imekufa. Akiona watu wanauza dagaa anajaribu na akitia pesa imekufa. Yaani kila biashara anayojaribu haifanikiwi. Lakini ukiangalia kwa kina, shetani wa kijini amemchezea maisha yake. Sio hivyo tu, kuna watu wameathirika kwenye kilimo. Yaani kule watu wanakolimia kwa kumwagilizia kule, yatakuja maradhi. Yaani maji yapo lakini maji yamejaa kwenye shamba, maradhi ya upige mpunga akose tu ili mradi asivune, sababu shetani amemchezea. Nachotaka nikwambie, ukiwa na matatizo ya mfano huu, ni vizuri kukutana na watu wenye elimu ya tiba. Ni vizuri kukutana na watu wenye elimu ya tiba. Na niseme tu, tiba sio elimu peke yake. Tiba ni kipaji. Tiba, ukitaka kujua tiba, lazima ukubali tiba inakwendana na talent, kipaji Mungu akupe. Ndiyo maana huu mbaazi niliyoutaja, Sheikh Othmani akiutumia unatoa uchawi, lakini wewe ukimpa mtu unaweza ukawa sumu akatapika, badala ya kupona akaugua, kwa sababu tiba ni talent, kipaji, na Mungu anakupa kipaji, na ipo hata katika mambo ya kibiolojia. Nyinyi ni mashahidi, wako watu wengi leo ni madaktari wa kina mama, lakini sasa hospitali fulani bwana, ukitaka kuonana na daktari wanawake mtafute Dr. Masawe, mfano tu nimetaja. Yaani kwa nini awe Dr. Masawe na madaktari wako wengi? Kwa sababu ana talent, ana talent, ana kipaji. Sasa unapokwenda kutibiwa pia lazima utazame talent ya huyo anayefanya, uchamungu wa huyo anayefanya, hayo yote yanatazamwa katika tiba. Kwa hiyo niseme tu kwa wale ambao wanasumbuliwa sumbuliwa na mashaitani katika zama hizi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa zama za Nabii Allahi Isa alaihi salatu wasalam, mashaitani wa kijini na uchawi ndiyo kesi kubwa inayowasumbua watu. Na hapa Buguruni tunaye Sheikh Othman Michael. Hapa Buguruni tunaye Sheikh Othman Michael, ana kituo kiko hapa Buguruni, mashallah walillahi alhamdu, anatoa huduma dunia nzima. Na we unayo nafasi ya kuja kumuona, unayo nafasi ya kupata huduma kwake, unayo nafasi ya kutibiwa na yeye. Wanafanya visomo vya ruqya vya kisheria, wanatoa dawa za namna mbalimbali. Na walillahi alhamdu, ndugu yangu ni mtafiti wa dawa. Mara kadhaa mimi nimekaa naye kufanya tafiti za dawa na kuzungumza habari ya tafiti za dawa na kuona dawa gani na inafanya kazi wapi vizuri na kwa kiasi gani. Kwa hiyo na imani kabisa ukija kwake umekuja mahali salama, mikono salama, na utapata huduma sahihi ya matibabu. Na walillahi alhamdu, yeye ana kipaji, mnaweza kufanyiwa dua hata ukiwa mbali na Tanzania, atakupa utaratibu wa kufanyiwa dua, kwa sababu yako matatizo kimsingi unaweza kulitibu hata kama liko mbali kwa dua zake, na yako matatizo lazima ufike mwenyewe. Akikwambia hili lazima uje mwenyewe, basi panga panga muda wako, njoo. Akikwambia hili linahitaji muda, si vibaya wewe lifanye kwa yeye kukufanyia utaratibu na dua maalumu ambazo zitakusaidia katika matibabu. Kwa hiyo leo nilipenda nilizungumze hili. Mimi kwa kawaida mashehe wengi huwa hawapendi kuwazungumza neema za wengine, lakini mimi leo namzungumza Othman Michael. Mimi namkubali udogo katika vitu, yani anajua. Kwa hiyo sapoti kwake, saluti kwake, mimi nakubali. Wewe una nafasi yako, njoo akuhudumie na mambo yatakuwa insha Allahu taala biidhnillah. Na siku za usoni Sule narudi Dar es Salaam. Sheikh Othman, hiyo sasa nakupa surprise ulikuwa huna. Narudi Dar sasa. Narudi mjini.
Narudi nyumbani, narudi mjini.
Narudi mjini, lakini sio kama Mzee Yusuf. Mzee Yusuf karudi mjini kwenye mziki. Nimemwombea dua, kaenda hija, njaa imemgonga kaondoka. Sasa huyo sio. Mi narudi mjini kufanya kazi ya Mungu na tiba. Narudi mjini. Kwa miaka kama mitatu minne sikuwa na ofisi Dar es Salaam kwa muda mrefu. Wale wanaojua ofisi yangu ya mwisho ilikuwa 2014. 2015 mwishoni ofisi ile baada ya uchaguzi kaitokea mitihani, sikuwa tena na mambo ya ofisi. Kama mnakumbuka wengine, mimi nilifanya siasa kidogo, na siasa zina mambo, kwa hiyo nikajikuta mambo mengine yakawa yameharibika ya kibiashara. Lakini 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, miaka 7 sikuwa na ofisi Dar es Salaam. Lakini naomba niwaambie sasa 2023 tarehe 1 mwezi wa 10 narudi kama kawa mjini.
Allah Allah.
2023 mwezi wa 10 tarehe 1 siku ya Jumapili narudi tena mjini panapo majaliwa. Na nyie online TV wote nawaandaa sasa, nawaalika, ofisi inakwenda kufunguliwa nyingine biidhnillahi karim, nitakuwa Dar es Salaam. Bahati nzuri kwa dua za ndugu yangu tumeshirikiana mara nyingi kuvisimamo hapa, Mungu amefungua, nimepata ofisi Ilala Bungoni, eneo la barabara ya Shelfu Shamba, nyumba nambari 3 kushoto ukiwa unaelekea barabara ya Sharif Shamba, nyumba ya 3 kushoto, nyumba ya ghorofa 1. Hapo ndio ofisini kwa Dr. Sule. Narudi na nguvu moja ya hatari biidhnillah. Makari mtakuja, mashekhe watakuja kufanza dua. Kwa hiyo nitakuwa hapa Ilala Bungoni panapo majaliwa, tunatarajia kwa hivyo. Lakini kubwa jingine, panapo uhai na majaliwa inshallah, tarehe 29 mwezi huu wa 9 mpaka tarehe 5 mwezi huu wa mwezi ujao wa 10, tutakuwa na muhadhara, tutakuwa na dua kubwa kabisa ya Fathul Jasadi, dua ya kufungua kiwiliwili kutokana na shida, matatizo na dhiki zinazokukabili.
Katika kila idara, wa ndoa, wa kazi, biashara, uchumi, kilimo, ufugaji na shida za namna kwa namna. Tutakuwa eneo la Kilungule, Dar es Salaam, viwanja vya wazi Kilungule mwisho. Hapo ndo tunakwenda kuwa na dua kubwa saa 9 mpaka saa 12 kwa siku 7 mfululizo. Na shekhe nimemuomba jana kwa simu na leo naendelea kuweka mwaliko mbele ya kamera hapa na kuomba kati ya hizo siku uje ufanye dua kwa watu. Dua hii ni bure, kila mwenye shida anaruhusiwa kuja, kila mwenye matatizo anaruhusiwa kuja, na kuna product moja ya dawa tutaitoa bure. Kuna dawa inaitwa Feitiço Preto, tunakwenda kuitoa bure. Hiyo dawa ni jina la Kimozambikano, jina la Kireno, Feitiço Preto. Kiswahili ni uchawi mweusi. Hiyo huna mpya, hiyo nimekuja nayo. Tunakwenda kutoa dawa inaitwa Feitiço Preto. Hiyo dawa, hilo ni jina la Kireno. Wareno tu ndo wananielewa. Kiswahili ni uchawi mweusi. Hii dawa tunaenda kuitoa bure na tutaitoa siku ya Jumapili ya tarehe 1 ambayo ndio siku ya uzinduzi wa kliniki yetu. Kwenda kuitoa bure, kila mmoja atapata kidonge kimoja cha kutumia aone maajabu yake. Na wallahi tuliwahi kuitoa Tabora, Islah Islamic Dua Center Tabora, tuliwahi kutoa Islah Islamic Dua Center Kahama, tuliwahi kutoa Islah Islamic Dua Center pale Arusha, tuliwahi kuitoa Islah Islamic Dua Center pale Singida, na sasa tunaileta Dar es Salaam. Na kote huko tuliitoa bure kusaidia jamii. Kwa inshallah kwenye dua hii, wewe mwenye matatizo ya kizazi, wewe mwenye shida ya ndoa, wewe mwenye matatizo ya uchumi, wewe mwenye afya mgogoro ya maradhi ya kibiolojia sio ya kibiolojia, tutakuwa na huduma pia ya vipimo bure pale pale uwanjani. Tutakuwa na huduma ya vipimo bure kwa siku zote 7. Tutatoa idadi maalum ya watu watakaokuwa wanapimwa bure, kwa sababu kliniki zetu sisi pia zinatoa huduma za upimaji bure. Kwa hiyo haya tunayatarajia tarehe 29 panapo majaliwa mwezi wa 9 hadi tarehe 5 mwezi wa 10 saa 8 mchana hadi saa 12 jioni, uwanja wa Kilungule, uwanja wa mpira Kilungule mwisho panapo majaliwa. Kilungule mwisho ndo kwa mkubwa Fera, si ndo mbunge Fera, Fera si ndo mbunge kwa ya moto bendi. Diwani, amini, diwani Fera. Huko huko sasa tunakwenda kwa Fera, huko kwa diwani Fera tunakwenda kufanya vitu vyetu, tunakwenda kufikisha ujumbe. Hii niliiona nieleze na nikumbushe na niiweke wazi kwako. Unaruhusiwa wewe mwenzetu kushiriki kwenye dua hii kwa namna yoyote ile biidhnillahi karim. Mwisho niwakumbushe tena kama ilivyo ada na desturi, Alhaji Dr. Sule pamoja na kupatikana katika channel unaniona sasa, lakini tuna specific pia channel ya nyumbani ambayo ni Islah Islamic TV. Hii ni channel mpya, ina muda mfupi sana tumeianzisha, lakini bado inatoa material zetu na tumekuwa tukizungumza mengi, mashehe mbalimbali wanazungumza hapo ndani, na tuna mpangilio wa vipindi kwenye hiyo channel, vipindi vya aina tofauti tofauti kwa siku za namna tofauti tofauti, vya kibiolojia na zisizo za kibiolojia, mawaidha, nasaha, mambo ya ndoa na kadhalika. Walilahi alhamdu, tunatoa vitu vikubwa sana. Kwa wale ambao wamepitia chaneli yetu jana, tulikuwa na mada ya ndoa. Tulikuwa mtu hapo amerusha vitu vya ndoa, tulikuwa tunazungumzia ndoa na habari zake, hatari sana. Kwa hiyo pia unaweza ukaitembelea chaneli hiyo ukasubscribe na kucomment na kulike kujifunza. Lakini online TV hii ambayo unaniona sasa hivi, wajibu wako wa kwanza ni kulike, kusubscribe na kucomment. Kubwa zaidi ni kushare ili watu wengine pia wapate huduma hii, na wewe utakuwa thawabu ya kufikisha ujumbe. Kubwa zaidi ni kwenda Othman Michael, Sheikh Othman Michael Online TV, ambayo ndiyo channel ya nyumbani ya Sheikh Othman Michael. Walillah alhamdu, inafanya kazi kubwa sana. Huyu shekhe anahitaji kuungwa mkono sana, anahitaji kupewa nguvu sana. Na mimi niseme tu, wale ambao wanataka kutoa sadaka zao katika mambo mbalimbali kupitia kwa Sheikh Othman Michael ni mahali salama. Sadaka yako itafika kwa wakati uliokusudiwa na kwa namna iliyokusudiwa biidhnillahi karim, na utakwenda kufaidika na mengi katika hayo. Baada ya maelezo haya, nitumie fursa hii kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkitutazama hivi sasa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah Allah Allah, alhamdulillah.
Mashaallah, barakallahu fik.
Naomba kama ilikuwa endelee
Si alhamdulillah, hatuongezi tena chochote kwa sababu wakati umekwenda na maneno yamefiti kweli kweli. Tuseme masha Allahu tabarakallah.
Mashaallah, mashaallah.
Nimefurahi sana kwa sababu kiukweli leo nilikuwa naona uvivu uvivu, sijui ndo mashetani yenyewe, uvivu uvivu kutaja mambo haya ya dawa dawa.
Ya majini.
Kwa hiyo alipogusa mambo ya majini majini, kwa kweli amenikuna vizuri sana Dr. Sule, kwa sababu hivi sasa jamii kubwa, sijui utapita nyumba ya kwanza ya pili hamna majini ndani yake. Watu wanasumbuliwa sana na mambo haya ya majini. Niseme tu jambo moja, ni kweli Dr. point moja aloizungumza, na hii si kujifagilia, lakini kweli shughuli hii ya majini inahitaji uweledi mkubwa sana. Ibn Taymiyyah anasema hivi, jihad au kital cha kupambana na mashetani ni jihadi kubwa kuliko ile jihadi ya upanga, kwa sababu ile jihadi ya upanga yule unayepambana naye unamuona, lakini hapa tunapambana na adui ambaye kwanza ana nguvu kuliko sisi, ana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo kubwa zaidi kabisa kabisa, hizi shughuli hazihitaji kuigiza, isipokuwa ni mtu kuwa taqi, ni mtu kuwa mcha Mungu kweli kweli. Niseme neno moja ambalo hata vijana wangu wachache ambao wako hapa, rukia ilivyo, kuna sunnati, hakuna shida. Ngoja pazia. Kuna baadhi ya nyakati ambazo zimekatazwa kuswali, lakini pia zimekatazwa vile vile kuzika. Baada alfajiri hakuna sala yoyote ile, na ziko sababu yake. Lakini baada al-asri hakuna, japo Mtume ashai kuswali rakaa mbili baada al-asri, lakini kwa sababu yake yeye. Lakini pia ile karibia na dhuhuri pale pia hakuna sala yoyote, labda wakati wa Ijumaa kwa madhehebu ya Imam Shafi. Sababu ya kukataza hizi nyakati tatu kuswali na kuzika, kwa sababu majusi ilikuwa ndo kipindi wanaabudia ile baada alfajiri, kwamba ndo inaanza kuchomoza miungu yao. Ziko sababu za kukatazwa, lakini ukiwachilia mbali, mtu wa ruqya anatakiwa sana kujipamba na hizi sunna zote, kabla isimpite, baadia isimpite, salatul haja, salatu awabina, zile rakaa 12 kwa siku zisimpite za sunna.
Allahu
Amalize adhkari. Haruhusiwi mtu kufanya ruqya, sharti awe na udhu, sharti awe na udhu. Lakini mbali ya kutokuwa na udhu, sharti muda wote awe mwenye kuzungumza uungu sana, awe mtu wa da'wa, awe mwenye kusimama usiku, awe mtu mwenye kutoa sadaka, lakini kubwa zaidi awe mbali na maasi. Miongoni mwa maasi aepuke sana zinaa, kwa sababu wagonjwa wengi ni wanawake. Haya, kama huyo mwanamke aliyotajwa na dokta, kuna kukamatana hapo, ujue inaweza ikatokea vitu kama hivyo. Wallahi ya Sheikh si matusi. Mzee wangu mmoja nikimhifadhi jina lake, ananisimulia kari mmoja wa ruqya, alikuwa akimsomea binti mwenyewe Mwarabu Arabu fulani, afu ana jini nyoka, kwa hiyo anakatika katika hivi na lile jini nyoka. Sheikh ajifanya kukaza, akaona huyu anatuchezea akili zetu, wakapandisha wanawake wanne majini, wakavua wote nguo, wakabakia na chupi zao. Ruqya ilimshinda, akatimua mbio, alitoka mbio. Hizi zote hizi ni fitna, kwamba lazima ukaze. Zanzibar kuna mtu mmoja alifanya ruqya hii kwa kuvamia, basi alivyomsomea mgonjwa, kesho alivyoamka ule mguu wake umekunjwa, kisigino kiko mbele, mguu uko nyuma. Kama si Imamu Maliki basi Abu Hanifa. Alipandisha kijana, alipandisha shetani zama zake, mfuasi wake kuja kuambiwa imamu. Alitoa tu kiatu chake akasema, kamnusisheni jini hichi kiatu, mwambieni imamu anakuamrisha. Alikuwa Maliki Ibn Anas, mwambieni imamu anasema utoke. Yule jini kuoneshwa kiatu cha Maliki, farrat, akakimbia. Baadaye Maliki alivyokufa yule jini akarudi, na tunaomba Mungu Dr. Sule akifa yule jini yule mama asirudi.
Allahumma amina.
Alivyorudi yule mwanafunzi akaletewa zile habari, yule jini alofukuzwa na shekhe karudi. Mwanafunzi katoa naye kiatu, kaambia mwambieni ashike adabu.
Mwanafunzi wa Maliki yuko. Yule jini kwenda kuoneshwa kiatu, asema ye mwenyewe mwanafunzi namtaka sana aje hapa. Akaambiwa shehe unaitwa na jini, ambia basi yaishe. Yaishie huko huko. Ni kweli. Na la mwisho nimefurahi sana Dr. Sule kurudi mjini, nilikuwa sina hiyo habari, lakini amenifurahisha sana, yani amenikuna hivi pale alipotaja kile kibiriti upele. Mwakumbuka ile mafuta wakati tunayachanganya mbele yenu mkiangalia video za nyuma, nilikitaja sana hicho kibiriti upele habari zake.
Kama nikujulisha kuna ile nilikuwa nikitoka pembeni.
Na hapa tukasema tunazo dawa 9, watu wa Mombasa ita tisia za mashetani.
Hapa shehe hapa hakuniambia.
Na amesaidia dokta alivyosema ni kweli, mtu aweza akawa mbali, si tukamsomea kwa huku. Unaona yule bwana aitwa Ustadhi Abdulatif yule. Jana nilikuwa namsikia tu anapiga kelele zake pale, ndo utoke utaungua. Yaani nimempa mtu amsomee jana Uingereza kisomo, alilia hatari, ustadhi unaniua, unaniua ustadhi. Na leo huyo mtu dawa zake ni jana zimepanda ndege, sasa hivi zimeenda UK. Kwa hiyo kabla zile dawa hajazipata, ndani ya siku 5 Allah anampa nafuu. Hata leo nilivyoongea naye asema wallahi si kama jana. Kwa hiyo majini pamoja na nguvu zao, lakini tukifuata taratibu wallahi wanakuwa dhalili. Sasa mi nataka kusema kwanza mtuombee dua. Ikiwa dokta naye mambo yake ni haya na mimi basi tunaanza kesi na mashetani. Mi niseme kitu kimoja, sitishi watu kwamba wasifanye kazi ya ruqya, wafanye sana. Lakini mtu kama mimi hapa, kweli talanta ni muhimu, lakini talanta kubwa ndio huo ucha Mungu, umche Allah kisawasawa ili ufanikiwe. Kwa sababu mtu akiwa na majini wawili, mimi nikiwatoa wale majini tayari nishanunua ugomvi wa majini wawili, na yule mgonjwa akipona kisheria wale majini wanamfuata wiki hizi 2, lakini mimi nilowatoa wananifuatilia miezi 3 mfululizo. Ukikojoa wima, ukikaa muda mrefu na janaba lazima upigwe. Usipopigwa wewe unapigwa familia yako. Kwa hiyo watu wengi wanaotibu majini wanapokea pesa lakini hawazioni, hazifanyi kitu. Wakiziona zinafanya kitu, wake zao hutokwa hovyo hovyo sana na mimba ile ilopitiliza kwamba ya fauka alqiyas. Kila siku wanafisha, wanauguza, wana matatizo hayasemeki, kwa sababu wana uadui mkubwa. Kauawa sahaba na jini, masahaba wawili, mwingine Saad bin Ubada kapigwa mkuki wa moyo na jini. Ilisikika sauti porini ikisema walam nakhta lahu fuada. Sasa mtu ukimchomoa, maanake binadamu anaweza akabeba majini 100, ujue wewe umebeba ugomvi na majini 100. Sasa Sheikh Osman Michael unaweza kukuta kwa mwezi akasomea watu hata karibia 1000. Kila mtu akiwa na majini 100 ufikiri nitakuwa na ugomvi na majini wangapi? Sheikh Omar kanirahisishia majini milioni. Ukiwa mzembe mzembe ufikiri inakuwaje? Sasa tulipokuwa kule kwenye Ijumaa kule, Dr. Sule alisifu, lakini kweli yule bwana anasimama usiku, yule bwana anatoa sadaka na leo kachinja. Hatuchinji hivi hivi, kuna majanga. Kazi nzuri inatutunza, lakini balaa lake kubwa. Na kuna watu wengine si kwamba hawajui, waijua, lakini waiogopa. Kwa sababu hapa nafunga maneno. Mara ya kwanza mi wakati naanza kusoma ruqya ilikuwa ile mwanzo mwanzo, unajua the first in heart, mwanzo mgumu siku zote, lakini don't give up. Ilikuwa kile kitabu changu cha ruqya kila siku nanunua kitabu, nikiweka kabatini, sasa nataka kumsomea mgonjwa, kinaibiwa na majini, wallahi nakuta kimeibiwa. Nafanya ruqya zangu asubuhi, nakuta kuna mapaka watatu wamekufa. Kila siku paka wanakufa kwangu, wanatokea wapi? Baadaye nikimsomea mgonjwa naona mara nyama zinacheza hivi, nasema hao jamaa wana matatizo. Juzi tu wallahi, safari yangu ya mwisho kwenda Mombasa nimeenda karibia safari 3 kwa tiba. Juzi wameenda kunijaribu. Yani hiyo nyumba, yani kwanza unaota ndoto za maana mpaka naamka usiku. Yani nilivyokuwa Mombasa safari hii nilieleza, niliona kabisa jini ananiingia saa 8 za usiku. Jini ananiingia, nilikuwa usingizini. Nikaamka nikajigonga rukia si ya kawaida. La ilaha illa huwa. Kabla wewe utakopandishe nini wewe? Yayu ukaondoka. Nikasema sasa majini mmenichokoza. Katika zile adhkari zangu nikaongeza adhkari maalum.
Nimeongeza adhkari ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Qurra, chukueni hiyo mnaofanya ruqya. Hii ukiisoma mara 100 kwa siku, la mwanzo kabisa unapewa hirsi, unapewa ulinzi wa shetani yoyote na jini yoyote akikugusa amepoteza maisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.